Tume ya kuajiri walimu humo nchini TSC inaitisha fedha kutoka kwa Wizara ya Fedha ili kuajiri walimu zaidi na kuepusha mzozo unaonukia wa walimu kwenye shule za humo nchini. Mwenyekiti wa TSC Dr. Jamleck Muturi John anasema walimu wapatao 25,000 watastaafu katika muda wa miaka 2 na kudhoofisha hata zaidi uhaba ulioko wa walimu, na huku akifafanua hatua zitakazochukuliwa na serikali kubadilisha ama kuwezesha tatizo hilo la uhaba wa walimu. Chama cha kitaifa cha walimu KNUT kinashinikiza kurejelewa kwa mazungumzo kuhusu nyongeza ya mishahara ya walimu.
Akiongea wakati wa kufunga mkutano wa mwaka wa 17 wa wajumbe wa chama cha kitaifa cha wakuu wa shule za msingi huko Mombasa, mwenyekiti wa tume ya kuajiri waalimu humo nchini TSC Daktari Jamleck Muturi alisema inasikitisha kufahamu kwamba walimu wapatao 25,000 wastaafu katika muda wa miaka 2 ijayo na kufanya tatizo hilo la uhaba wa walimu humo nchini kuwa mbaya zaidi.
We are working with all stakeholders. We have consulted, and Madam Antonina is aware of that, with the parliament for more funding, because the national government gives us money to recruit at least 5,000 teachers per year.
Alisema tume hiyo bado inashauriana na serikali ya kitaifa ili kutenga fedha zaidi za kuajiri na kuhakikisha usawa wa walimu kwenye taasisi za masomo.
We are still pleading with the national government to give us more money so that we recruit more teachers, and we also try to do proper staff balancing so that all institutions have at least adequate teachers.
Na huku tume ya TSC ikiendelea kupambana na tatizo la uhaba wa walimu, chama cha kitaifa cha walimu KNUT kimeibua changamoto lingine. Katibu wake mkuu Collins Oyuu anasema wakati umewadia wa kurejelea mazungumzo kuhusu nyongeza ya mishahara ya walimu, mazungumzo ambayo yaliahirishwa kwa kipindi cha miaka 2.
We are out here to call upon the employer through the government of this country that we sit back and start negotiations once more, focusing on the increment of our salaries.
Oyuu anasema KNUT iliamua kuwa na subira kuhusiana na mazungumzo baina yake na serikali na akaitaka tume ya TSC kuiga mfano huo.
We have followed the guidelines of the SRC to the letter without making any noise when there was that freeze. But this one should not subject our teachers to be beggars in this republic.
Jacqueline Macharia, Darubini.